Pia anaomba upendo na amani katika ndoa yake. Imeombwa na familia ya Peter. Kwa maombezi ya Mama Maria na Mtakatifu Padre Pio, anamshukuru Mungu kwa zawadi ya familia yake na baraka nyingi anazozidi kumjalia. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kuomba Mungu ili familia yake iwe na furaha, amani, upendo, mafanikio na neema siku zote na siku zote. Anamshukuru Mungu kwa uponyaji wa baba yao. Imeombwa na familia ya Didas Mutabingwa. Kwa maombezi ya Mama Maria na Mtakatifu Rita wa Kashia, anamshukuru Mungu kwa kuendelea kujibu maombi yake ya kila siku. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwomba Mungu apate faraja, amani na afya njema baba yao Sebastian Raphael Kaiza. Imeombwa na watoto wao. Kwa maombezi ya Mama Maria, wanamuomba awakinge na hatari zote za roho na za mwili. Imeombwa na familia ya Didas Mutabingwa. Kuiombea ndoa yao, familia yao, jumuiya yao, kanda yao, parokia na taifa kwa ujumla, viongozwe na Mungu daima na upendo utawale. Imeombwa na familia ya Aonda. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, anamwomba Mungu afaulu usahili wake na kupata kazi. Imeombwa na Jasmine. Kwa maombezi ya Mama Maria, msaada wa kudumu, wanawashukuru wale wote walioweza kufika nyumbani na kumuona mgonjwa. Imeombwa na familia ya Didas Mutabingwa. Familia ya William Lukwati Nzila wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya baba yao wanapokumbuka mwaka mmoja tangu alipoitwa na Mwenyezi Mungu. Wanamwomba Mungu amsamehe makosa yake, amjalie pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia yake. Kwa maombezi ya Mama Maria, msaada wa kudumu, wanawashukuru wale wote walioweza kufika nyumbani na kumwona mgonjwa. Imeombwa na familia ya Didas Mutabingwa. Kumwombea mtoto wake anayejiandaa na mtihani wa kidato cha 4, Mungu amuongoze na amkumbushe yote ili aweze kufaulu vizuri. Imeombwa na mama yake. Kuombea watoto wake mafanikio na ulinzi dhidi ya majaribu na nguvu zote za uharibifu. Imeombwa na familia ya Aonda. Kuombea marehemu wazazi wao Margaret Mangale na Margaret Mangale. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Mungu asamehe makosa yao na azipokee roho zao mbinguni. Imeombwa na watoto wao. Kuombea marehemu Tumaides Mwela, Susan Tale, marehemu wote wa ukoo wa Mwela na Ndibaema na marehemu wote wa toharani, Mungu asamehe makosa yao wapate pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Tumaides Mwela. Kuombea marehemu Meldad Michael, Medad Ewada, Elmani, Mungu awajalie pumziko la milele mbinguni. Kuombea marehemu mama yao Petronila Kibakia, Mungu amjalie furaha ya milele. Imeombwa na watoto wao. Kumwombea marehemu Agnes Timotheo, Timotheo Mrua, Veneranda Timotheo, Zakaria Timotheo, Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na Jasmine. Kumwombea pumziko la milele mbinguni marehemu bibi yao Eliukaela Kidulani. Imeombwa na familia ya Abel Imale. Kuombea marehemu Francis Gabriel na Diana Damian Bungu wajaliwe pumziko la heri mbinguni. Kuombea marehemu Augustine Mtwange, Benedict Mtwange, Egidius Mtwange, Damas Christopher, Esther Mtwange na marehemu wote wa ukoo wa Mtwange. Imeombwa na familia ya Mtwange. Kuombea pumziko la milele marehemu Eliud Maiti na Blastus Joseph. Imeombwa na familia ya Peter. Kumwombea marehemu mama yake Gelesia Chalamila pamoja na marehemu wote wa ukoo wa Waya, Kasimila, Kalamila,
Zangu wapendwa, karibuni kwenye ibada ya Jumapili ya leo, Jumapili ya 27 ya mwaka wa Kanisa. Wazo kuu la Jumapili ya leo ni maisha ya imani katika ulimwengu huu, nguvu ya imani katika safari ya maisha yetu katika dunia hii tunayoishi leo. Tutakutana na misukosuko, tutakutana na shida ya kuishi imani katika mazingira tunayoishi, lakini swali kubwa leo Mungu anatuuliza kama nabii Habakuku anavyomlalamikia Mungu,
Iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye aipate kusoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioambiwa, na inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa
Mitume walimwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngelikuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, atamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata nikishakula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya alivyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, karibuni kwenye tafakari ya Jumapili ya leo, Jumapili ya 27 ya mwaka wa Kanisa, wazo kuu likiwa ni imani katika safari ya maisha yetu katika ulimwengu huu. Tunapolitazama somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Habakuki, tunakutana na sala. Na sala tunayokutana nayo ni sala ya kuomboleza, ni sala ya kilio na kulalamika. Anasema, E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia? Ninakulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunizamisha baridi? Maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu, tunakutana na changamoto mbalimbali za maisha yetu. Na katika changamoto hizo za maisha tunapiga magoti mbele ya Mungu kumlilia na kumwomba. Na katika kumwomba Mungu tunategemea kupata majibu ya sala zetu, maombi yetu. Lakini wakati mwingine maombi hayajibiwi kwa vile tunavyotaka sisi. Nabii Habakuki anamlilia Mungu kwa sababu ya taifa la Israeli, kwamba mbona maovu yanazidi na waovu wananeemeka, wale wanaoishi kwa haki na ukweli wanateseka, wanaumizwa, wanateswa, lakini wale wanaoishi kwa kutenda uovu, kwa udhalimu, wao wanapata fanaka, wanaendelea katika maisha yao. Katika changamoto hizo na dhoruba za maisha, tunamuomba Mungu msaada, lakini pengine hajigusi. Tunaona kama hajigusi, hafanyi chochote, kama Mungu asiyeona wala hasikii. Alafu tunajiuliza maswali, sasa imani yangu kwa Mungu ina faida gani kwangu? Kwamba huyu Mungu ambaye mimi namkimbilia, huyu Mungu ambaye mimi natumaini kwake, naona matatizo, nikiomba msaada, baada ya tatizo hili na shida hii inaongezeka shida nyingine, sipati kupumzika.
Yuko wapi? Watu wema wanateseka, watu wema wanakutana na majanga, watenda maovu wananeemeka, wala hakuna anayewagusa. Unyanyasaji, rushwa, ukosefu wa haki. Wacha Mungu wanapata shida katika maisha yao, ni kama Mungu hawasikii maombi yao na sala zao.
Ndugu yangu amenikosa kwa siku mara 490, akija kupiga magoti mbele yangu nihurumie, je, utamsamehe? Utamhurumia? Imani yako na maisha yako, imani yako inasemaje? Mpende adui yako, muombee yule anayekuudhi, watendee mema na muombee adui zenu. Wanafunzi wanasema, Bwana, tutashindwa kuishi hivyo unavyotaka wewe, tunaomba utuongezee imani. Alafu Yesu anasema, kama imani yenu ingekuwa kama punje ya haradali, mbegu ndogo sana, ingekuwa inakuwa mti mkubwa, mngeweza kuuambia mti huu mkuyu, ondoka hapa ukapandwe baharini. Wote tunafahamu mikuyu, miti yenye mizizi mirefu kwenda chini na inasambaa. Sasa kwa nini Yesu atoe mfano wa mkuyu na ameambiwa aongeze imani? Anataka kutuambia nini? Mkuyu na imani vinaendaje? Anataka watende miujiza kwa hiyo imani ndogo waliokuwa nayo. Anataka waingie ndani, wajitazame. Kama ninakosewa mimi, ninaweka chuki na kinyongo, ninabaki na maumivu yangu ya kuumizwa na kukosewa, yanaingia ndani ya moyo wangu na kugusa, ambayo sitaki kutoa. Nahitaji nitoe maumivu yangu, kuumizwa kwangu na kukosewa kwangu, kwamba imani yetu tuliyoipokea, anatuambia Yesu, mimi nimewaita ninyi rafiki zangu kwa sababu yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Anatuambia nini? Sisi ni marafiki wa Yesu. Urafiki unajenga undugu. Marafiki wanapendana, marafiki wanasaidiana, marafiki wanahurumiana na kusameheana. Kristo anatuita sisi wabatizwa wote ni rafiki zake. Ametuonyesha njia ya kwenda kwa Baba. Kama ni marafiki, nahitaji tumsikilize Yesu rafiki yetu anasema nini? Anasema msamaha na huruma. Jiulize, ni watu wangapi umewabeba katika moyo wako hutaki kuwasamehe? Ukimwona unapita pembeni, kamoyo kanakata kama moyo, kama wembe unaokata chap, kwa sababu akipita unaangalia pembeni, hutaki kumwona. Wewe unateseka, mwenzako anaendelea na maisha, lakini wewe una kidonda ndani ya moyo wako. Ni ule mkuyu uliokuwa na mzizi mrefu ndani. Anataka Yesu tutoe chuki, maumivu ya ndani, masengenyo, kuweka kinyongo. Ndio maana wanafunzi wanamwambia Bwana, utusaidie hiyo imani yetu iongezeke, tuwe imara, tuweze kukua tayari kusamehe na kuhurumia, tuweze kupendana, tuweze kuvumiliana na kuchukuliana. Mungu anatubeba sisi ni watoto wake, anatupenda. Kama vile Mungu anavyokupenda wewe, ndivyo anataka umpende na jirani yako. Kama vile Mungu anavyowapenda wote, anawanyeshea jua lake na mvua yake kwa watu wema na wabaya na wakosefu. Mungu anataka tusameheane katika safari ya maisha yetu. Sehemu ya pili ya Injili inahusu wajibu na kazi. Sisi wote tuna wajibu za kufanya, na katika wajibu hizo tunazofanya tunategemea kupata malipo, ujira wa kazi tunazofanya. Analinganisha na mtumwa. Sisi sio watumwa, sisi ni watumishi wa Mungu. Kila mmoja ni mtumishi na ana wajibu wa kutenda katika maisha ya imani yake ya Kikristo. Sasa Yesu anatuambia, mkisha maliza kutimiza wajibu zote mlizofanya, mseme tu sisi ni watumishi wasio na faida, tumefanya tu kile ambacho Bwana wetu ametuagiza tufanye. Maana yake nini? Malipo ya maisha ya Kikristo ni neema ya Mungu na wokovu. Na wokovu huu hatuupati kwa Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa ukarimu wake na wema wake anaotupatia katika maisha yetu. Ndio tunaalikwa leo kutafakari ule mwongozo ambao Mungu ametupa katika safari ya maisha yetu katika dunia hii: kusameheana, kuhurumiana, kusaidiana. Tunauishi katika maisha yetu ya kila siku. Tuko tayari yale maumivu ya ndani, chuki, pengine tunatembea nazo katika maisha yetu. Tunashindwa kuhurumia, tunashindwa kusamehe kuendana na matakwa na mapenzi ya Mungu. Lakini kila siku tunamlilia Mungu atusamehe makosa, tunamlilia Mungu atatue matatizo yetu na shida zetu. Ukija mbele yangu kusali, patana kwanza na adui yako. Kama umeleta sadaka mbele ya Mungu ukakumbuka kwamba hujapatana na ndugu yako, iache sadaka yako madhabahuni, nenda kwanza kapatane na ndugu yako uje umtolee sadaka. Wakati mwingine tunamwambia Mungu, mbona hujibu sala zangu? Sawa, tunasali vizuri, tunamuomba Mungu, lakini kumbe wakati huo unakuja kusali ulitoka kumsengenya mtu, kutangaza makosa yake na mabaya yake, alafu unakuja mbele ya Mungu kusali. Sala itapokeleka? Haiwezi kupokeleka. Unamsengenya mtoto wa Mungu, alafu unapiga magoti kuomba. Umetangaza makosa ya mtu, umetangaza udhaifu wake kwa watu, umemuua kiroho, kimwili anatembea, alafu unakuja piga magoti mbele ya Mungu. Mungu nihurumie, nisamehe, naomba msaada wako, nina shida moja mbili tatu. Hawezi kupokea sala zako. Marko anatuambia mnapokwenda kusali, msamehe kwanza kwa mioyo yenu yote, ndio mnaenda mbele ya Baba kusali. Tunahitaji kujiuliza kila mara katika safari ya maisha yetu, sisi tuko tayari kuhurumia na kusamehe, kuondoa kinyongo na chuki? Tutaulizana, tuko binadamu, sio kwamba sisi ni watakatifu, sio malaika. Tutagombana, tutakorofishana. Dawa ambayo Mungu ametupa ni kusameheana na kuhurumiana, kuondoa mzizi ule, ili imani ya Kristo iweze kukua, watoto wa Mungu waweze kufanana na sura ya Mungu, kupendana. Marafiki wanapendana. Ndio maana ametuambia yale yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Mungu Baba jina lake ni huruma. Mungu Baba jina lake ni upendo. Mungu Baba jina lake hahesabu maovu wala makosa ya watu. Anahitaji watoto wake wawe hivyo. Sisi kama Wakristo tumeitwa kuwa nuru, kuwa mwanga katika mazingira yetu. Tunahitaji kuishi imani yetu. Tumepokea Roho wa Mungu katika ubatizo. Roho sio roho wa hofu na woga. Tumepokea roho wa upendo, roho wa kiasi na nguvu. Maana yake tumepewa ujasiri wa kuwa askari wa Mungu, wa kuitunza imani, kuilinda imani na kuiishi imani. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, umewekewa mikono, usiogope, usione haya na imani uliyoipokea. Sisi zote tumetumwa ni wabatizwa, tunatumwa kuwainjilisha katika mazingira tunayoishi, katika sehemu zetu za kazi tunazofanya, katika familia zetu. Lakini uinjilishaji unaendana na tunu za Injili. Tunu za Injili ni upendo, tunu za Injili ni huruma, tunu za Injili ni msamaha. Kama tunauishi ufalme wa Mungu, maana yake tutaishi katika haki, tutaishi katika ukweli, tutaishi katika kusameheana. Tumwombe Mungu atuongezee imani, imani ambayo itatujenga sisi katika kuishi huo ufalme wa Mungu katika mazingira yetu. Tujitahidi kuongea na Mungu kwa njia ya sala, kwa Zangu,